Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Nico. Leo nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na leo tunakwenda kuangazia mambo kadha wa kadha hapa kupitia masomo ya Biblia. Mwalimu, ya karibu sana.
Mm. Asante sana.
Leo tuna maswali machache.
Ndio.
Swali la kwanza linasema kwamba ni mahali gani Biblia imeandika kwamba mtu akitaka kufunga ndoa ni lazima aende akafunge ndoa kanisani?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ah, haya maswali yako ndio yanayonisababisha sawa, ndio yanayonisababisha sasa nikijibu nionekane ni shetani kwa sababu na baadhi ya watu ndivyo hivyo, yani nakuta basi, lakini ndivyo namna ilivyo.
Tunataka kujua. Yeah. Yeah.
Lakini kwanza kabla sijajibu Bwana Nico, nipende kuwaambia watu, labda niongee kwa lugha ya Kiingereza, labda ndio inaweza ikaeleweka vizuri, kuwa questioning religion is not an attack on faith but a pursuit of truth and understanding. Namaanisha nini? Kuwa kuuliza, yani kuiuliza dini sio kuishambulia imani, ila ni kuutafuta ukweli na uelewa kuhusiana na hicho ambacho tunataka tunini, kwa sababu dini sio imani na imani pia sio dini.
Aha.
Umeelewa? Mtu anaweza kawa na dini lakini hana imani, umeona? Lakini ndivyo maana yake. Sasa kwa swali uliloliuliza, yani ile maana mimi hapa napendaga kuongea kweli, na katika kitu sijajaliwa ni kudanganya, na watu wanaoni nianza kuniambia kuwa we ni muongo ni kwa sababu hawajajua, ni wao ndio hawajataka kuitafuta kweli, pengine kutokana na mapokeo walioyapokea. Lakini to be honest, kuwa ndani ya Biblia haukuti mahali popote ambapo panasema ndoa ni lazima ikafungiwe kanisani. Isipokuwa huu ni utaratibu ambao utaratibu huu unatokana na Roman Empire. Sawa, Roman Empire, kwa sababu kumbuke, mfano kama ili kanisa kubwa kabisa ulimwenguni la Roman Catholic linatokana na ni imani ambayo ni kutokana na kule Rome, ambako Rome kwenyewe sasa maana yake sasa ni kanisa limeitwa kutokana na jina la mji, kwa sababu kule ni Rome, kwa hiyo maana ikaitwa Roman nini? Roman Catholic Church. Na ndio maana hata ikiwa Tanzania, ikiwa Zambia, haitwi Zambian Catholic Church. No, inaitwa ni Roman Catholic Church kwa sababu ya mwanzo wa imani ni kutokea wapi? Ni kutokea kule. Sasa tujue wakati hili kanisa linaanzishwa, ukumbuke lilikuwa liko connected na mifumo ya serikali. Ndio maana nimetaka hivyo uweze kujua. Lilikuwa liko connected na mifumo ya serikali. Na ndio maana kanisa likawa na nguvu kwenye serikali. Yaani serikali na kanisa ulikuwa uwezo ukalitenganisha. Lakini walikuja Waingereza miaka hiyo 1500, 1600 ndo wakataka kutenganisha sasa kati ya kanisa na serikali, ili serikali ijitegemee na kanisa lijitegemee, alafu serikali ndo iwe na nguvu dhidi ya nini? Dhidi ya kanisa. Kwa ndo mifumo hiyo ambayo tumeadapt mpaka huku leo unakoona, mpaka leo hizi serikali zetu zina nguvu kuliko kanisa. Yaani serikali ikiongea kanisa halina usemi. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni Mwingereza kwa sababu alikuwa anataka kujiondoa katika ule utawala wa yani bana alitaka kujiondoa kwenye utawala wa Kirumi. Mwingereza naye wakati anatafuta kuwa super power, ndio maana ikabidi baadhi ya mambo yarekebishe. Kwa ukirudi nyuma kabisa, utaratibu sasa wa kufungia ndoa kanisani ni utaratibu ambao ulikuwa uko connected na serikali. Na ndio maana cheti cha ndoa sio cheti cha kanisa. Cheti cha ndoa ni cheti cha serikali, umeelewa? Ndio maana ndoa ndio mnafungiwa kanisani, na pale kwenye kile cheti pameandikwa kabisa kuwa yani hii ndoa ni ndoa ya aina gani? Ndoa ya mke mmoja, kwa ndoa ya Kikristo, ni ndoa ya Kiislamu, ni ndoa ya mke mmoja au ni ndoa ya wake wengi. Kwa pale mnajaza kwenye kile nini. Najua umeoa?
Hapana.
Bado hujaoa. Kwa nini hujaoa? Usiniambie, utamwambia jirani yako hilo swali, hilo jibu utamjibu jirani yako.
Yeah.
Ni uwezo ukaelewa hiki ninachokiongea, lakini wale waliooa Wanajua pale kwenye kile cheti cha ndoa. Sasa hii ya mpaka mtu afanye harusi kanisani ndio aweze kuwa sasa amekubaliwa, ulikuwa ni utaratibu ambao ulikuja kutokana na ule utawala wa nini? Utawala wa Kirumi. Ndio maana vijana wengi hawajaoa. Hata wewe nilipokuuliza hapa umeoa, haujaoa kwa sababu unaogopa gharama, si umeelewa? Kwa sababu kibiblia sasa, twende sasa kibiblia. Kibiblia ikoje? Wewe hapa ukitaka kuoa kibiblia, inabidi kama umempata binti utafute mshenga aende kule kwa wazazi wake, mwende mkakubaliane na wazazi wake, na wewe wazazi wako uwaambie, mwende mkalipe mahali kule kwa wale wazazi. Mkishalipa mahali, yule mwanamke unamchukua ni wa kwako, amekuwa ni wa kwako, unaondoka naye kwenda naye nyumbani. Sasa mtu anayekataa, nenda kamwangalie Isaka alifungia kanisa gani ndoa yake? Nenda kamwangalie Ibrahimu alifungia ndoa yake kanisa gani? Haya, tuachane na wale kule, utasema labda ilikuwa ni zamani sana. Tuje kwa mzee wetu, mzee Musa. Nabii Musa. Musa nenda kaulize, Biblia inasema Musa alioa mkewe ambaye alikuwa anaitwa nani? Unamfahamu? Alikuwa anaitwa Zipora. Sawa, Zipora ndo mke wa nani? Mke wa Musa. Alifungia kanisa gani ndoa? Sawa. Kwa hiyo ni rekodi moja tu ndio tunayo katika Biblia kuwa Yesu Kristo alienda kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Lakini hatuna rekodi ya mtu yeyote, ikiwa ni mitume wa Yesu, ikiwa ni nani, kuwa walifungia ndoa wapi? Ndoa kanisani. Sisemi kuwa watu wasifungie ndoa kanisani, kwa sababu ni utaratibu tumeukuta. By the way, unapokuja kufungia ndoa kanisani unaombewa baraka wewe kwenye ndoa yako pamoja na nani? Pamoja na mke wako. Lakini hili ndilo limekuwa tatizo, linawaogopesha vijana. Vijana hawataki kuoa kwa sababu akiwaza gharama ya nini? Gharama ya harusi. Ni kifupi kuwa wewe hapa unaye mchumba au huna?
Nina mchumba.
Una mchumba.
Yeah.
Yule mchumba wako wewe, sasa uchumba wa siku hizi nyinyi vijana sijui mkoje. Yaani mnafanya finishing kabisa alafu ndo mnaita uchumba.
Kashfa. Hapana.
Uchumba unatakiwa yani usimguse yule mwanamke. Umeelewa? Yaani wewe unatakiwa wewe na yule mwanamke mkae mpaka mnaoana. Kwa maana yake wewe yule mchumba unaenda wewe kwao, unajitambulisha, unamchukua mzee wako, mnaenda mkilipa mahali, mkitoka pale njooni kanisani. Mkifika kanisani, mchungaji tuombee. Mchungaji anawaombea kanisani, akiwaombea unaondoka unaenda na mkeo. Sio lazima ufanye sherehe, sio ufanye nini na nini. Ndio sasa hiki pia kimesababisha vijana wengi wanakuwa ni wavivu kufanya kazi. Kwa sababu mimi nimewahi kuona baadhi ya vijana, hata wewe mwenyewe ni shahidi, anaambiwa kuwa wewe si una kitanda, wewe usijali, wewe tufanye harusi, vingine utaletewa kwenye harusi.
Yeah.
Sasa hivi ni nani anayefanya hiyo huo mtindo wa eti vingine utaletewa kwenye harusi? Kwa hiyo huu utaratibu kama ulivyouliza wa kufunga ndoa kanisani, lazima iwe imefungwa kanisani. Kibiblia ukijaribu kuutafuta hauukuti huo utaratibu, na ndio maana nikakuonyesha Ibrahim mwanaye Isaka mwanaye Yakobo, haionyeshi kuwa ni wapi kwenye Biblia alienda kufunga ndoa kanisa gani. Ushuhuda wa Yakobo si unaujua, amemtumikia mzee Labani miaka 7 akitaka kumpata nini mwanamke anaitwa Raheli.
Yeah. Miaka 7. Raheli.
Lakini usiku wake manake hakukuwa na ndoa. Si kama unanielewa vizuri.
Aliletewa tu.
Aliletewa tena ni usiku.
Alituzalilisha.
Sio kudhalilisha, ndio utaratibu wenyewe ulivyokuwa, umeelewa? Sio kudhalilisha, ndio utaratibu.
Yaani mpaka asubuhi ndio anakuja kujua kama yule sio
Ndo anashtuka, huyu sio Lecho huyu. Huyu mbona ni Lea? Umeelewa? Anakuja kushtuka na jamaa tayari ndio hivyo, finishing ishafanyika tayari.
Kasha.
Anakuja kumwambia sasa baba mkwe, mbona umenitendea hivyo? Akasema kwetu haitendekagi hivyo. Yaani lazima mkubwa aolewe ndio mdogo aje. Maanake kama wangekuwa wamefanya harusi kanisani, unafikiri pale hebu bwana harusi funua shera, anamfunua hivi anakuta ni Lea, angesema baba mkwe kanichezea mchezo hapa. Huyu sio mwenyewe.
Yeah.
Kwa utaratibu wa Biblia ulikuwa hauko namna hiyo, watu waweze kuelewa, na tukiongea hivi hatuongei sijui neno. Sasa kabla hujauliza swali lingine katika hili, umeona mfano huku Afrika tunakuaga, yani unakuta harusi inaweza ikagharimu milioni 100 na watu wamechanga.
Yeah. Yeah.
Hii ni tofauti kidogo, hasa hapa kwetu Tanzania ni tofauti na wenzetu wa Kenya.
Yeah.
Kwa Kenya kule, wewe ukitaka kuoa unaoa wewe. Ukitaka kutukaribisha ni wewe, gharama ni juu yako. Kwa Kenya wenzetu ambacho wao wanakifanya, wanafanya kuwachangia watu, labda mtoto anataka aende akasome shule amekosa ada, lakini nakwambia ni huku kwetu, wewe una mtoto anahitaji shilingi 100,000 Nataka unisikilize vizuri.
Yeah.
Anahitaji yule mtoto amefaulu darasa la 7 aende sekondari, anahitaji shilingi 100,000 ili ashone uniform, anunue na macounter book na vitu vingine alivyoagiza.
7.
Inahitajika shilingi 100,000.
100,000.
Lakini unaweza ukaambiwa yule mtoto hajaenda shule kwa sababu mzazi amekosa hela, na mzazi huyu alipojaribu kuambia watu jamani, naombeni mnisaidie, hakuna mtu alijitokeza.
Yeah.
Lakini hapa utaambiwa kuna harusi inahitaji kama milioni 80, mtu anasema mimi nitatoa milioni 1 peke yangu.
Anachangia.
Si umeona tunakowekezaga vitu kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiki ndicho kinachoogopesha vijana, hamuoi.
Nina ushahidi kwenye simu yangu, kuna group, kuna watu wameweka mkeka humu. Hey, yani milioni 1, 2 ngapi?
Si unaona?
Yaani bwana harusi kama na milioni 7 hivi. Zimetulia karibia 10.
Sasa nenda kamuulize huyo huyo aliyeweka milioni 1 amewahi kumsapoti mwanafunzi gani ambaye alikosa ada?
Yeah.
Na sisemi hawapo, wapo, lakini sasa ni hicho nachokiongelea. Nafikiri unaelewa ni nini nachokiongea.
Yeah, moja kati ya swali jingine ambalo huwa linatutatiza sana ni pale ambapo tunaona kwamba mchungaji akiwa anafungisha ndoa anasema kwamba kwa mamlaka niliyopewa, kwa mfano hapa Tanzania, anasema kwamba kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninawafungisha ndoa hii, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa inakuwaje mamlaka ya kufungisha ndoa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu Mungu ndio anawaunganisha? Na baada ya Mungu kutuunganisha sisi wanandoa, anayekuja kuivunja ndoa sio Mungu tena, ni huyu jamhuri. Hapo inakuwaje mwalimu?
Tunarudi kule kule kama nilivyokuambia mwanzo kuwa ni mifumo.
Yeah. Mifumo.
Mifumo ambayo ndio ilikuja kuingizwa hivyo, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu hakuumba kuwe na kuachana. Ndio maana kitabu cha Malaki Mungu anasema nachukia kuachana kwenu.
Yeah.
Umeona? Kwa maana yake yani haikuwepo hiyo. Lakini kulingana na ulimwengu tunaoishi, kulingana na changamoto zilivyo, kulingana na watu leo wameacha majukumu yao, kwa sababu jukumu la mwanaume ni provider na jukumu la mwanamke ni kusimamia. Umeelewa? Ndilo jukumu lenyewe namna lilivyo. Kwa hiyo sasa angalia leo hii mwanaume anapokosa kuwa ni provider, alafu akaja mwanamke naye asielewe wajibu wake, lazima watu wataachana. Kwa hiyo ndo maana sasa anayevunja ndoa sio jamhuri ndo anayevunja ndoa, sio Kaisari ndo anayevunja ndoa. Anayevunja ndoa ni wanandoa wenyewe.
Aha.
Isipokuwa yeye Kaisari, kwa sababu ile ndoa, kwa nini huwa kile cheti kinatoka kwa Kaisari? Ili Kaisari aweze kumanage ana ndoa ngapi? Umeona, ndio maana unapoona takwimu zinapotoka kuwa mwaka huu ndoa watu wameoana kiasi fulani, kwa sababu ana zile. Kwa yeye Kaisari anasimamia sheria, sio yeye mvunjaji ndoa. Ila inapokuja kuvunjwa ni lazima ndoa ile ikavunjiwe wapi? Mahakamani. Ndio maana watu lazima pale waende pale, ile utaratibu wote ufanyikie pale mahakamani. Lakini wanaovunja ndoa sio serikali, ni hawa walioungana, kwa sababu ya ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu uliovunjika vunjika. Kwa sasa tangu mwanzo hilo la alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, ni Mungu mwenyewe kweli katuunganisha.
Yeah.
Lakini serikali sasa, kama nilivyokuambia kuwa ule utawala wa Rumi si ulikuja ukaingilia na mifumo ukaja ukaiweka mifumo hii, yani mifumo ya serikali na mifumo ya dini vikaja vikaingiliana vikawa ni kitu kimoja. Kwa ndio maana sasa cheti lazima kitoke kwa Kaisari. Umeelewa? Na pia mkivunja, ili sasa ieleweke kabisa mmevunja, lazima Kaisari ahusike. Kwa nini Kaisari anahusika? Kwa sababu ya haki fulani fulani. Kuwa sasa kulikuwa na haki kuwa sasa mkishaoana mali yote mnayopata imekuwa ni ya kwenu pamoja. Mmejenga nyumba ni ya kwenu. Kwa mnapovunja sasa, je, mnagawanaje? Bwana, tuuze ile nyumba. Tutaiuza shilingi ngapi? Milioni 5. Tutagawana milioni 2.5, milioni 2.5. Ndio sasa Kaisari pale anapoingia katika kusimamia haki za nini? Haki za kila mmoja, kwa sababu ile wanasema kuwa mlichuma pamoja.
Yeah.
Lakini tangu mwanzo Mungu hakuweka hiyo. Mungu hakufanya hivyo, ila ni mwanadamu tu amekuwa akienda kinyume na nini? Na maagizo ya Mungu.
Yeah.
Ndio maana.
Bwana, mimi nikushukuru, naona muda wetu umekimbia kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo paka hapo tumeelewa.
Asante sana.
Nadhani tukiwa tuna jambo jingine tutakuita.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Nico na huyu ni Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa utapata maswali yote na majibu yote yako hapa kwenye chaneli yetu pendwa kabisa. Usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.